Washtakiwa watatu waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya mauaji ya Sophia Sita ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kasala wilayani Chato mkoani Geita wameachiwa huru baada ya mkurugenzi wa mashtaka yani DPP kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi hiyo. Kesi hiyo ilifunguliwa Mahakama Kuu ya Mwanza kabla ya kurudishwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Geita ilipokuja jana Septemba 23, 2024 kwa ajili ya usikilizwaji wake. Mwendesha mashtaka wa serikali ambaye ni wakili mwandamizi Luciana Shabani ameieleza mahakama kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kusikilizwaji, lakini DPP amewasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi hiyo. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Nyamarwa Mashauri, Tibasima Kakuru na Lazaro Filipo ambao walidaiwa kumuua Sophia Mei 17, 2018 kwa mwili wake kutenganishwa na kiwiliwili. Kutokana na ombi hilo, jaji anayesikiliza kesi hiyo Athumani Matuma amewaachia huru washtakiwa hao chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha mwenendo wa mashauri ya jinai, na kwamba kwa mujibu wa kifungu hicho kuachiwa kwao hakutazuia upande wa jamhuri kuwakamata siku za usoni watakapowahitaji. Katika kesi hiyo upande wa jamhuri uliwakilishwa na Luciana Shabani na Kabura Benjamin, huku upande wa utetezi mawakili walikuwa Dorini Narcis, Eric Rutehanga na Paul Michael. Akizungumza baada ya kuachiwa, Nyamarwa Mashauri amesema anamshukuru Mungu kwani amekaa mahabusu kwa miaka 6 sasa. Namnukuu, "Nimekaa mahabusu hadi macho yangu sasa hayaoni vizuri. Hata ndugu zangu wamefika hapa sijawatambua, ila namshukuru Mungu nimeachiwa huru. Sina la kusema, namshukuru Mungu, amesema Mashauri. Mwisho wa kunukuu. Na Lazaro Filipo amedai awali alikamatwa kwa kosa la kukutwa na mitego ya kuvua samaki na kukaa mahabusu kwa mwaka mmoja, lakini anakashangaa kupandishwa mahakamani na kuunganishwa na washtakiwa wengine. Namnukuu, "Nilikamatwa kwa kukutwa na mitego ya kuvulia, lakini baadaye nilipandishwa mahakamani nikaambiwa nimeua na kuunganishwa na washtakiwa wengine. Huyo mtu hata sikuwahi kumfahamu. Namshukuru Mungu nimeachiwa huru, amesema Filipo baada ya kuachiwa huru katika Mahakama Kuu Kanda ya Geita. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa mwenendo wa mashtaka mbalimbali katika mahakama zilizopo nchini.